Oh yeah, alright. Leo bwana tupo na movie bwana kutoka Hispania. Ya hii movie bwana inatuonyesha scene bwana inaanza, bidada alikuwa anatembea katika daraja. Ghafla akashangaa ameweza kuvuliwa nguo na mkono ambao umeweza kupita chini ya daraja. Sasa wakati anaamaki anaangalia chini kule anaona nguo yake ambayo alikuwa ameivaa ile imepepesuka chini kule chini ya maji inatembea. Sasa wakati anaamaki hivi afanye nini ili aweze kujiweza kujistiri, ile nguo ikawa bado inaendelea kuseleleka katika maporomoko ya yale maji. Sasa ghafla wakati anaendelea kuskuti ili aweze kuitoa ile nguo bana, anaona kibox kinapita kina mtoto, alafu mtoto anaweza kulia sana. Bidada akaona sasa hiki ni kitu gani, mbona ghafla nimevuliwa nguo? Ghafla naona tena kibegi cha mtoto kipo chini ya maji. Alafu mtoto anaonekana hajavalishwa nguo vizuri, amevishwa tu kama yenyewe anaita nini ile ya kina mama, ili ya kumstiri tu mtoto endapo anapokuwa ametoka kujifungua pale mwanamke. Sasa wakati anawaza afanye nini, anatembea tembea, akashangaa tena mkono ukamvuta tena chini ya maji. Laundi bwana, ule mkono bwana ukampeleka mpaka chini ya maji kabisa. Ya dada akawa anapigwa sana na yale maji, anameza maji yale maji akawa anamtia kidogo shida. Mwisho wa siku akajikuta amezima. Sasa upande wa pili huku inatuonyesha bidada yule ambaye alikuwa tumemuona kule amezima katika maji, amewekwa sasa pembezoni kabisa humu mwa mchanga ya yale maji yanaendelea kupiga katika zile kingo za mwisho zile, na pale alipoweza kulala nguo yake inaonekana ipo chini ya jiwe. Ghafla huyu dada anastuka, anakohoa sana, anakohoa sana. Sasa wakati anashangaa hapa nipo sehemu gani, anajiuliza huku na huku, ghafla anasikia sauti ya mtoto. Sasa anakimbilia katika kile kikapu kile cha mtoto ili aweze kuangalia nini kinachoendelea, anaona mtoto hayupo. Halafu sauti anaisikia, akaona bana hii siwe tabu, ngoja nivae kwanza nguo ili niweze kujistiri, alafu kisha niweze kutafuta mtoto alikuwepo katika hii kikapu ameelekea sehemu gani. Sasa wakati anaendelea kushangaa shangaa pale, maana anaona kamba imefungwa katika kile container ambacho kilichokuwa kimembeba mtoto. Akaanza sasa kukifuatilia ki container. Anafuatilia huku akiwa anasikia zile sauti za yule mtoto ambaye alikuwa amewekwa katika kile container ambacho kilikuwa kinapita ndani ya maji. Sasa akavuta ile kamba, mwisho wa siku anakaribia kabisa katika yale mazingira ambayo yule mtoto alipo. Anaona ha, mtoto amefika fika vipi katika mazingira kama haya? Alafu pembeni anaonekana ni kimsitu ambacho sio kikubwa sana, lakini msitu ambao watu wengi hawakatizi mazingira hayo. Sasa katika mtoto alipolala pale kwa pembeni hivi panaonekana pana msalaba pia ambao unaonyesha kama vile kuna mtu amezikwa pembezoni, na ule mtoto anaonekana amewekwa pale kwa makusudi ili mradi mtu yeyote atakayepita aweze pia kusikia kwamba kuna mtoto yupo mazingira haya. Sasa yule bidada alivyomuona ule mtoto akaona isiwe tabu, akaenda akamchukua, akambembeleza, usijali, wako pia ziada nipo hapa. Sasa wakati anajiuliza, anashangaa yule mtoto ana kijialama pembeni, pembezoni mwa sura. Sasa akawa bado anaendelea kumbembeleza kama mtoto asiendelee kupiga na asiendelee pia mtoto kujisikia vibaya. Anaona pembeni kuna kaburi. Katika lile kaburi anaona kamba imefungwa pamoja na hii kaburi. Ya, kamba mguuni, lakini ile kamba imeselect kabisa katika lile msalaba ambao ulikuwa umekaa pale karibu na lile kaburi. Sasa anajiuliza, anajaribu kuita watu, jamani msaada, msaada jamani, mlokuwepo hapa, msaada jamani, sielewi kuna kitu gani jamani kimetokea, msaada. Wakati anaendelea kuita msaada, ndipo anatupa macho mbele, mzimu wa huyu mama anaonekana ambaye ndo alikuwa mtoto mchanga. Sasa yule mama anamwambia, naomba unisaidie, maana mimi huyu ndo kijana wangu, nimeweza kufanyiwa mambo haya na mwanamke mwenzangu ambaye ananisaliti, naomba unisaidie, na mimi unaona hilo kaburi hapo na hiyo picha ndo mimi mwenyewe muhusika ambaye nimeweza kumzaa huyu mtoto, ila baba yake huyu mtoto ni mtu fulani. Geuza katika picha hiyo utaweza kuona bana baba yake huyu bana ni daktari, ambaye daktari huyo bana aliweza kutugombanisha magari, mimi nipo mimi pamoja na bi mdogo. Sasa huyu bi mdogo ndo ameweza kusababisha mpaka mimi mauti imeweza kunikuta. Na sasa bidada sasa akawa anashangaa sasa hii, halafu mwisho wa siku yule mwanamke anaondoka, haeleweki amekimbilia wapi. Sasa akaona isiwe kesi, akamchukua yule mtoto moja kwa moja mpaka katika nyumba ya daktari ambaye ndo mwenye huyu mtoto, ambaye ni baba huyu mtoto. Sasa anafika ndani anakuta hawa anashikana shikana. Ya ndio ampelekee mtoto pamoja na huyu bidada. Sasa bidada alivyomuona huyu amefungua mlango ghafla, akaanza kumkoromea. Wewe unafuata nini humu ndani? Na unajua watu hapo faraga wanafanya mambo yao. Wewe unaingiaje na nili? Dada, naomba unisaidie bana. Mimi sijaingia makusudi, nimeweza kumuokota mtoto, lakini katika mtoto nimepewa na maelekezo kwamba niweze kumleta kwa Dr. Erikson. Dr. Erikson anasikia maelekezo haya, maelekezo ya Erikson, na huyu bidada anamshangaa, anamwangalia sasa huyu mtu wake ambaye alikuwa anashikana shikana hapa ambaye ni Erikson. Sasa anasogea kwa huyu mtoto, anamwangalia, anaangalia sura, anaona ndio ile ile ambayo niliweza kumtupa yule mwanamke pamoja na yule mtoto. Ile nafuu isitoshe kwamba huyu mtoto ni mume, mtoto wa mume wangu. Sasa akaona isiwe kesi. Anakumbuka sasa ile tukio lilivyokuwepo kipindi kile, bidada anakuja na huyu bidada sasa ambaye anayemuhisi kwamba huyu mtoto ni wa huyu daktari. Sasa anakuja kipindi kile Anafuata ramani ya hii picha ili kwamba kwa Daktari Erikson. Sasa hii picha imemleta paka katika hii nyumba katika ramani ambayo alikuwa anaifuata. Amegonga hodi, baada ya kugonga hodi anaonekana bidada ni mjamzito. Anapisha hodi pale, lakini bado inaonekana bado hajapokelewa mlango. Huku akiendelea kushikashika tumbo lake, anashangaa anatoka bidada ambaye mwenye asili kama ya Kihindi hivi. Dada, samahani bana, nimekuja hii picha bana inanielekeza, namuulizia Dr. Eric ya je, hapa ndo anapoishi? Dada akasema eh, hapa ndipo anapoishi. Kwani una shida gani? Oh dada, jamani, mimi nimeelekezwa hapa na nilivyoambiwa kwamba nikija hapa nitakuja kumuonyesha hiki nilichokuwa nacho bana, huu ni ujauzito wake, maana nilikuwa nimepotezana naye na nikaambiwa kwamba hapa ndipo anapoweza kuishi. Bidada aliposikia kwamba ana ujauzito wake, bidada akatoa macho sana. Akaona hii, yani huyu mwanamke ana ujasiri gani huyu wa kuweza kuja hapa mpaka katika mazingira haya naishi na huyu mtu wangu, yeye aje kujiintroduce kama yeye ana ujauzito wa bwana wake wa sasa ambaye alikuwa naye. Sasa bidada inatuonyesha tena upande wa pili, yule bidada ambaye alienda na picha kule, ipo zake msituni anakula matunda, ghafla anatokea yule Dr. Eric anamshika kiuno. Hapa sasa walikuwa katika moment nzuri sana yule bidada ambaye arofariki sasa ambaye mwenye yule mtoto alomzaa. Sasa hapa walikuwa wanapeana mipango, tabasamu nzuri ya, lakini kipindi hichi huyu bidada alikuwa bado kabisa ana ujauzito wa aina yoyote ile, ambaye mama huyu mtoto ambaye arofariki. Na huyu dokta kipindi hicho ni mapenzi yamekuwa shata shata ya chochote hawezi kuelewa, hawezi kuambilika, anampa mipango, anampa ahadi, anamuelekeza, usijali mama, wewe ndo mama wangu, wewe ndo kila kitu, akitoka mama yangu, akitoka baba yangu, wewe ndo umechukua nafasi yangu, na wewe pia napenda uje kuwa mama watoto wangu. Sasa huyu bidada anamwambia kweli kweli, mimi kweli naweza kweli nikawa mama watoto wako? Maana mbona wewe umeonekana una pesa nyingi sana. Sasa mimi nawezaje kuishi na mtu ambaye ana pesa mingi, ana umaarufu mwingi, mimi sina umaarufu, naogopa, na isitoshe hapa nilipo bado mimi najiona kama vile mdogo. Mshikaji anamwambia bana, wewe sio mdogo bana, hebu twende huko bana, twende bana, wewe nimekuchagua ndio uwe mama watoto wangu. Sasa akati anamalisha hizo story zote, kumbe bana hajui kama alikuwa amejipigilia yeye mwenyewe misumari kwa huyu bi mdogo sasa wa yule marehemu bi, kwa sababu bi mkubwa ndio yule ambaye ameweza kuzikwa. Sasa yeye anaendelea kujipigilia misumari. Bidada anamwambia sasa, wewe ni mwizi wa mume za watu, alafu unakuja unajiintroduce kwamba oh, na mimba ya mtu fulani na mtu fulani. Wakati sasa wanaendelea kupiga hizo story, kwa nyuma huko inaonekana kuna kibao kimegongelewa misumari. Ya sasa anamwambia sasa, wewe tulia sasa, dawa yako leo ndio inaiva. Unawezaje kuwa nanili wewe mwizi wa mume za watu alafu unaingia katika nyumba ya mtu unajiamini kama hivyo, unapiga story, una relax kabisa. Na mimi dada, samahani, mimi huyu mtu alikuniambia kwamba ana mke, mwisho wa siku mimi singeweza kubeba ujauzito wake kwa sababu wewe usingeweza kubeba ujauzito wake nini. Sasa leo ndo mwisho wako na leo ndo utaenda kuzungumzia kaburini kwa kama wewe ni mwizi wa mume wa watu na chanzo cha mume wa uwizi wangu umesababisha mpaka nimeenda kwenye umauti wa kwenda kuzikwa. Bidada anaonekana anamkoromea sana na huku nyuma akiwa anamwekea target aweze kudondokea katika hiyo mbao ambayo yenye misumari. Sasa na kati anamsukuma bidada, kama vile Mungu tu akaona ile mbao yenye misumari akasogeza kwa pembeni. Bidada akajua shughuli ameshamaliza. Ujue Mungu bana anataka kumuokoa mtu, anamuokoa mtu katika kipindi kigumu sana. Bidada bana akaangukia katika zulia ambalo lenye manyoya manyoya, akawa analia sana, jamani, nasikia uchungu, nasikia uchungu dada, utaniua, umeniumiza sana, si unajua mimi mjamzito dada, umenifanyia kitu kibaya sana. Kufa, bora ufe tu, maana wewe huwezi ukawa unatembea na mume wangu afu kibaya zaidi umenidhulumu penzi langu, alafu wewe unataka umzalie mume wangu. Nia yako nini? Mimi ndoa yangu ife. Ndoa yangu ife. Sasa iko kitumbo tumbo chako leo mimi kitanieleza vizuri. Da, sasa bidada anaonekana ana shauti, ana hasira, bado hajatosheka. Akaona huyu mimi hichi nilichompa hichi bado hakimtoshi, akafungua mlango sasa, akaenda akamtupa kwa nje kule, ili mradi amalize hasira zake, lakini bado anaonekana bado ana chuki, ana jazba. Da, sasa bidada anahema huku anasema sasa hiki ni kitu gani mimi nimeletewa? Sasa na huyo naye huyo mama kijacho huko nyuma ambaye arotupwa anabaki naye analia. Sasa mimi nimeelekezwa hapa, alafu mwanaume kaniambia ana mke, leo inakuwaje? Ananifanyia vitu kama hivi vya usaliti. Jamani, naomba unisaidie mimi mwanamke mwenzio dada. Angalia hii hali nilokuwa nayo, najisikia vibaya, naumwa, nahitaji msaada. Kufa kama unakufa. Haiwezekani wewe ufanye usaliti katika mahusiano yangu, alafu mimi niweze kukufanyia backup. Nakupa backup gani wakati wewe ni msaliti katika mahusiano yangu? Sasa ghafla wakati anaendelea kupiga story, bidada hali ikawa sasa inaanza kubadilika. Si unajua bana wanawake wajawazito bana, kuna kipindi bana unaweza kumwambia maneno mabaya Akawa sasa ile hali na ikachenji pale pale kutokana na pressure. Sasa bidada pressure ya kizazi ikampanda pale pale. Ghafla sasa akawa uchungu, anausikia uchungu, analia, mama naomba unisaidie. Da, sasa hapa inatuonyesha bana katika zile harakati wakati anapiga kunga ili asaidiwe, ghafla bana bidada bana akawa amejifungua kachanga. Da, amejifungua katika kipindi kigumu sana. Amejifungua katika mlango wa boyfriend wake, afu boyfriend wake mwenyewe ana mwanamke mwingine. Ya sasa msaada sio anaupata wapi huyu bidada? Na uzuri bana wenzetu bana wakiwa wanatembea bana hawa kina mama kama siku zinakaribia huwa bana wanatembea na vitu vyao kabisa special kwa ajili ya chochote litakalomkuta aweze kujistiri na aweze pia kumstiri mtoto wake ambaye alikuwa tumboni. Na ndio maana naambiwa nyinyi kina mama kama siku zako zimekaribia, tembea kabisa na ule mfuko wako wa vifaa vyote ili changamoto yoyote inapokukuta ndani ya daradara, ndani ya barabara au sehemu yoyote umeenda kutembelea washikaji zako, ili uweze kujistiri na uweze kumstiri mtoto uliokuwa naye. Sasa ghafla yule bidada anaonekana ameweza kukata moto, mtoto huko anaendelea kupiga kelele. Sasa huku mlangoni katika geti, yule dokta sasa, Dr. Eric anaingia. Hii anashangaa. Huyu mwanamke kafuta nini hapa? Halafu ghafla anaona hii mwanamke kajifungua, anajaribu kupiga mapigo ya moyo. Ai, huyu mwanamke bana anaonekana kwa maelezo ya daktari au kwa maono ya daktari anaonekana mwanamke ameweza kukata moto. Akaona sasa isiwe tabu, ngoja nimchukue mtoto kama huyu mama yake ameweza kufariki, sasa mke wake anatoka. Sasa umeona usaliti wako sasa ndio umeweza kuleta mambo yote mabaraa yote katika nyumba yangu. Kwa nini wewe umekuwa msaliti sana wewe mwanaume? Umeniletea hili takataka limekuja kufanya nini? Na nani kamuelekeza maelekezo kwamba wewe unaishi hapa? Kumbe wewe ni msaliti eh? Sasa wewe na huyo mtoto wako na huyo mkeo, sasa tutaona usaliti mliofanya mnaenda kuishia wapi mwisho wenu. Mume wangu umezidi, una matukio mabaya. Mzinzi, mwovu. Mimi mbona nimetulia? Uliona mimi sina kizazi wa kubeba mtoto, sasa mpaka unakuja unazaa takataka kama hii. Unazaa na mwanamke ambaye mpuuzi kabisa. Niangalie mimi jinsi nilivyo, unanileteaje uchafu kama huu ndani ya nyumba yangu? Sasa huu uchafu utauondoa ndani na utaupeleka kutupa nje. Huyo mtoto ambaye ameweza kuzaliwa ni haramu na hawezi kuingia katika nyumba hii. Hapa nitakaa mimi na kiumbe ambacho nitakachoweza kukizaa mimi katika wakati wote. Aisee, kiukweli katika hali kama hii bana, huyu mshikaji akaanza kuvurugu, maana mwanamama amekuwa na kero, amekuwa na vurugu, amekuwa anampa maneno ya kashfa. Sasa mshikaji anasema, kwani huyu ana shida gani huyu mwanamama? Ulikuwa na haja gani? Si ungekuwa tu mstaarabu kwake. Sasa muone umeweza kumletea umauti, umemletea matatizo. Ah, inahusu.
Si nilofuata bana, inaonekana huyu mshikaji bana amekuja kumzika baby mama wake. Ya baada ya mazishi mshikaji bana akaanza kuzungumza na baby mama wake alolala chini ya ardhi. Bana, naomba unisamee bana, mimi sikujua kama hali yote ingeweza kutokea hivi. Ya isitoshi pia tulivyopotezana kwa kile kipindi kirefu. Ya niliweza pia kuwa na mwanamke. Da, mshikaji baada ya kumaliza kuongea na baby mama wake alolala chini pale, akakimbia akaondoka katika lile eneo la tukio. Sasa huku inatuonyesha upande wa pili, huyu mwanamke wake sasa wa sasa hivi, anasema sasa huyu mtoto ndo kama angekuja kubadilisha maisha yangu, sasa wewe nakutupa na ukome na usinizoee kabisa, nenda huko kwenda. Baada ya kumaliza ile tukio, bi mama huyu bana anaonekana anakimbia. Sasa huyu bidada anajieleza huku, huyu aromuokota mtoto bana, mimi nimemwokota mtoto, nimeambiwa nije naye hapa. Ya kama hakuna nafasi yake, mimi na uwezo wa kumlea tu huyu mtoto, ila nilichokuwa nakihitaji kutoka hapa kwamba niwaelekeze kwamba bana, maelekezo yote yanazungumza hapa. Sasa huyu mshikaji akaona kama vile bidada na anajaribu sana kumuelezea muda mwingi sana huyu baby mama wake wa sasa hivi sasa ambaye alikuwepo naye hapa, ambaye anategemea aje kumzalia watoto, lakini anaonekana kama vile bado vile anampinga sana huyu dada arovaa kigauni cha njano. Mara ghafla mtoto akaanza kulia. Da, sasa jinsi anavyomkea vile huyu mwanamke ambaye mke wa Eric anaonekana amemind, anachukia. Sasa tatizo umesababisha wewe mpumbavu. Sasa kani kuna shida gani wewe mwanamke? Wewe mwanamke mbona unagubu sana? Kwani huyu mtoto sasa amekuja kwa ajili, amekuja kwa babake. Sasa sawa, hata kama ndio nimeweza kumzika mama yake. Wewe kwa nini sasa umechukua umeenda kumtupa mtoto katika mto? Wewe ni kama umekosea. Ah, Mungu wangu, yani wanawake wengine bana. Sasa huyu bidada aromo kota mtoto alikuwa amemhifadhi. Sasa huyu akakachanga pembeni ili mradi aweze kufanyaje? Aweze kwenda kujisafisha mwili, anaonekana yupo bafuni. Sasa katika hiki chumba huyu mke wa Eric sasa ameingia, amefungua mlango, amekuta katoto kamelala pembezoni mwa godoro lile katika chumba cha huyu bidada sasa ambaye alikuwa amevaa gauni la njano. Ya, anaonekana huyu dokta kumshika huyu mtoto, huyu dokta sasa ambaye ni baby mama mpya wa huyu mshikaji Eric.
Anamweka pembeni, ni ana mazumuni yake, anataka afanye vitu vya mauaji katika kipindi hichi. Sasa ananyanyua godoro. Sasa bidada anaona, huu muda huu mimi mbona nachelewa sana, kuna nini kinatokea, afu damu kama inasimka. Sasa ile ananyanyua, anataka aweze kumfunika, anatabasamu, anamwambia sasa wewe hii ndo neno yako ya mwisho. Akastuka sana. Da, unataka kufanya nini? Nesi, unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Mbona mtoto analia alafu mzingatii? Anambia hapana, nilikuwa nasogeza godoro pembeni ili niweze kucheza naye hapa chini. Naomba unisamehe, samahani sana. Alafu isitoshe nimemuona muda mwingi anapiga kelele. Kumbe ulikuwa unaoga? Eh, kweli bwana nilikuwa naoga shosti. Nilikuwa najiandaa bana, najiweka safi maana si unajua uchovu, nilipotoka nimekutana na masukosuko sana. Ya, usijali maana huyu mtoto wote kwa sasa hivi ni mtoto wetu wote. Maana hata mimi mwenyewe pia sina mtoto. Kwa hiyo unavyomuona huyu mtoto napata faraja, nafarijika. Basi endelea basi kukaa naye kwa furaha, kwa amani, kwa upendo. Nashukuru sana, unaonekana ni mkarimu sana. Unaonekana ni mkarimu sana. Asante bana. Maana akatoto kenyewe kanaonekana pia nacho kana ka upendo, maana nikakashika pia kana tabasamu na mimi. Bidada alimkata jicho. Alionekana kama vile ndo mchawi wake wa kipindi hichi. Sasa akaandaa huyu mwanamama huyu ambaye sasa ni mke wa huyu mshikaji Eric wa sasa hivi, akaandaa kamchezo fulani hivi. Hii nia na mazumuni kumwangamiza yule mtoto na kumtengenezea mazingira magumu huyu aliyemwokota mtoto aonekane kwamba mwenye makosa, kwa nini ameenda na mtoto barabarani, amesababisha ajali, mtoto ameweza kugongwa. Sasa bidada wakati anafanya ule mchezo wake ili asababishe ajali, huyu mzee baba kumbe bwana anaonekana naye bwana alishapangwa.
Ya, ujue bwana, unapotaka kufanya vitu maovu au unapotaka kufanya maovu mbele ya malaika wake wa Mungu, je, Mungu bwana anawaepusha sana watoto wadogo. Ya, sasa anapotaka kugonga kitoroli ambacho kimebeba mtoto mdogo, anaonekana yule sasa marehemu ambaye ni mama wa huyu mtoto anaweza kufanya mambo ambayo kama kuzuia lile tukio lisiweze kuleta madhara juu ya yule bidada ambaye aliweza kumuokoa huyu mtoto pamoja na yule mtoto wake ambaye yupo katika kitoroli. Sasa wakati anajifanya anapiga kelele, jamani, ajali, ajali, kumbe ajali hii alitengeneza yeye mwenyewe bwana. Anajifanya anaigiza. Sasa anajifanya yeye mwamba, anashangaa sana juu ya tukio hili. Wakati anajifanya anashangaa, kumbe bidada yule pia naye ni mjanja sana. Kumbe alishapiga simu kwa maaskari juu ya tukio hili ambalo litakalotokea siku ya leo. Kumbe aliwasikia wakati wanapanga ile mipango walivyokuwa kule nyumbani. Sasa ndio inatuonyesha aliwezaje bidada kujua mpaka akaweza kuwapanga maaskari. Kumbe walivyomfunga kile kitambaa huyu bidada ambaye aliweza kumuokota mtoto, au akarudi tena ndani. Wakafika ndani wakaanza sasa kupanga mipango wao ya ovyo. Tena mipango hiyo, anayesindikiza mipango hiyo ni huyu mwanamke wa Eric wa part 2, huyu mwanamke ambaye wa sasa hivi aliokuwepo naye Eric. Anaanza sasa kumwambia mumewe, bana, mipango tunaoipanga sasa hivi tunawachukua hawa, tunapeleka barabarani, tunaenda kuwateketeza kwenye ajali. Sasa huyu bidada wakati amefungwa hiki kitambaa, mzimu wa yule mama ambaye mwenye huyu mtoto ambaye anayemsaidia kwa sasa hivi ukamtokea kumwambia, hebu nenda haraka kwenye hiki chumba, nenda kasikilize, wanapanga mipango ya kuwaondoa nyinyi duniani na kumtengenezea mazingira mtoto wangu ya aweze kupoteza maisha. Sasa kabla halijatokea hili, nenda dada yangu, naomba unisaidie. Sasa bidada alipoambiwa nenda kasikilize kinachozungumzwa, bidada akatoka akaenda karibia na mlango, akaanza sasa kumsikia huyu bidada sasa ambaye ni mke wa Eric ya anaanza sasa kupanga mipango yake ya ovyo. Mshikaji anaonekana tukio ile hii ya kulifurahia sana, lakini mwanamke ndo anaanza anachora mipango yote. Bwana, ukishafika pale barabarani, wewe unatakiwa utoke huko kwa spidi, ili mradi kama kweli unanipenda mimi na una malengo na mimi, naomba huyu mtoto umuue. Sasa bidada aliposikia vile mipango kwamba mtoto anatakiwa kuuliwa, akapiga simu kwa maaskari. Bana askari, hapa nilipo nipo nyumba namba fulani, na muda huu kuna tukio linatengenezwa hapa la mauaji. Sasa kabla halijatokea hili tukio na halijakamilika, tunachoomba, naomba msogee 1 2 3 katika mazingira fulani hivi, mnataka mje katika hii barabara. Kabla tukio halijatokea, naomba nyinyi muwe tayari mshatokea, ila tuone dhamira yao na wanataka wafanye jambo gani. Naomba msaada wenu, naomba mnisaidie. Bidada alipomaliza tu kukata ile simu, akaendelea na zoezi lake la kufungua kile kitambaa. Bidada naye akabidi waigizie vile vile. Haya, sasa katika surprise yetu ambayo tunaenda kuifanya leo,
Sasa mke wa Eriki anazungumza, oh, tutaelekea barabara ile ya kushoto. Eriki anaongea jiamini kwa sababu anajua maovu ambayo yanaenda kutokea. Sasa huyu mama kwa sababu tayari kashajua tukio lake anaenda kulipanga. Sasa hapa ndo anamhadisia yote. Haya, wewe ulinipanga mimi uje unilete huku muue mtoto, uniangamize na mimi. Haya sasa na wewe kweli, wewe mwanaume kweli ni mtoto wako. Unakubali vipi mtoto wako aweze kupoteza uhai na binti mdogo sana wewe? Unakubali vipi umepata mtoto wa kike badala ushukuru na wewe una hata shukrani. Unamthamini huyo mwanamke. Mwanamke ana roho mbaya, mwanamke ana ubinadamu, mwanamke ana ustaarabu. Haya sasa angalia leo unaenda kuozea jela kwa vitu vya kipuuzi sana. Mwanamke huyu umembebesha mimba. Kama ulikuwa una malengo naye, kwa nini umdanganye? Hasa kibaya zaidi, kipindi hichi badala umfariji mtoto wako, wewe naye unaungana na wewe bibi mama wako ambaye hana malengo na wewe, hana target na wewe, hana future na wewe. Hata kama kwa nini umetuingilia? Kwa nini umemleta huyo mtoto? Na huyu mke wake ambaye anaweza kubeba hiyo mimba hiyo, nimeweza kumuua mimi kwa mikono yangu kwa sababu nimeona anaingiliaje penzi langu. Dada, hata kama kaingilia penzi lako, uache roho mbaya, kwa sababu pia leo wewe umemfanyia hivi, pia kesho pia unaweza kufanyiwa wewe vile vile pia. Eriki, jamani, naomba mniachie jamani, mimi kosa sio la kwangu, kosa la huyo mwanamke. Sawa, mimi mtoto wako nitamlea, kosa ndio nasema sio la mwanamke. Mbona ulikubali kushirikiana na huyo mwanamke kufanya vitu vya maovu? Waende tu jela, maana naona wamezidi. Baada ya kumaliza lile tukio, maaskari kuwakamata wale, bidada anaonekana mzimu wake umemtokea. Huyu dada ambaye aliweza kumstiri mtoto wake, akaweza kuwakumbatia, akaweza kutabasamu na kusema mimi nitamlea huyu kama mtoto wangu, na uzuri umeweza kumzaa mtoto mzuri sana. Akamchumu mtoto kwenye paji la uso. Na story yetu bana inaishia hapa bana. Mtangazaji wako ama host wako wa leo bana, mimi naitwa Jay Gita. Karibu tena kwenye vigongo vingine.